Karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa Shakaki Online TV, tunaendelea pale tulipoishia katika mada yetu ya radical. Leo tunaenda kuangalia matendo katika radical ama vipeuo. Kwa maana matendo ni yapo manne, kuna kujumlisha, kuzidisha, kugawanya na kutoa. Kwa hiyo leo tunaanza na additions. Kwa maana additions, kabla tujaanza kuona swali lake linakuwaje, tunatakiwa tuzingatie vitu hivi vifuatavyo ambavyo nimevipa hapa majina. Kwa mfano, unaweza ukapewa radical ya A ukaambiwa ujumlishe na radical ya B. Hii ni sawasawa na mtu atakayeandika radical ya A jumlisha radical ya B. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa radical hazifanani. Kwa hiyo kama hazifanani zitaandikwa vile vile. Kama huku ilikuwa radical ya 3 jumlisha radical ya 4, basi itakuwa hivyo hivyo radical ya 3 jumlisha radical ya 4. Vile vile tunaenda kuangalia mfano namba 2, kwa maana tunaweza tukapewa swali letu likaja likawa limetokea katika mfumo huu. Sasa likitokea katika mfumo huu tunafanyaje? Tunaweza tukapewa radical A tujumlishe radical B. Hii sio sawa na mtu akachukua radical moja akagroup akasema A ujumlishe B. Hii sio sawa. Kwa sababu gani? Hapa radical zimetofautiana. Kwa kama radical zimetofautiana hauwezi ukazicombine together afu ukasema kama hivi. Hii sio sawa. Kwa ukikuta umekutana swali la style hii usije ukafanya hivi, utakosa. Ndio maana tumeamua kuweka hapa kuchanganua. Vile vile unaweza ukapewa N radical A ujumlishe M radical A. Hapa tukiangalia radical zimefanana, ila hizi namba za nje hizi ndio zimetofautiana. Kwa hiyo ukikuta na swali kama hilo, unachukua hizi namba za nje ama herufi kama hapo tulivyoona, unachukua hizi unazijumlisha, alafu unachagua radical moja pembeni. Kwa hiyo unaweza ukachukua n jumlisha m, hii ni sawa na n jumlisha m bracket radical, ukachagua radical moja wapo, sababu zote zinafanana. Kwa sababu gani? Kwa sababu radical hii na radical ya hapa zote zinafanana. Kwa kuangalia hichi kipengele ama kipande, acha twende tuangalie maswali namna tunavyoulizwa, tunafanyaje, tunajumlisha vipi swali la radical. Example number 1. Example number 1 tunaambiwa to evaluate radical ya 3 ujumlishe 3 radical ya 3. Haya, hii bila kupoteza muda tunaenda kuangalia namna ya kusolve. Tutakuja kusolve hapa kipengele A. Kwa maana tumepewa radical ya 3, tujumlishe 3 radical ya 3. Ukipewa swali la namna hii, kwanza kabla hapa hujapewa namba, yani kama hapa namba hujapewa, hapa moja kwa moja hapa kunakuwa kuna namba moja. Kwa hiyo kama hapa kuna namba moja, tunachokifanya tunatumia mfano huu hapa, kwa maana hili swali limefanana na hapa. Kwa hiyo tutakuja kufanya hivi, hapa itakuwa ni sawa na 1 radical 3 ujumlishe 3 radical 3. Then tunachukua hii na hii hapa, tunajumlisha hizi namba nje. Ili tujumlishe hapa, basi lazima hizi radical zifanane. Kama hizi radical hazifanani, hakuna sheria ya kukutaka wewe uchukue hii namba na hii hapa ujumlishe kama radical hazifanani. Kwa hiyo hapo tutachukua moja, tutajumlisha na 3, tutaweka bracket, then tutachukua radical yoyote kama tulivyoona pale, labda hapa radical 3. Tukijumlisha hapa tunapata 4 radical 3. Kwa hiyo swali letu lile tuliloambiwa kwamba radical 3 ukijumlisha 3 radical 3, hii ni sawa sawa na 4 radical 3. Hili ndio jibu letu. Kwa huo ulikuwa mfano A, namna ya kujumlisha swali tukiwa tumepewa kwa mtindo huu. Sasa hebu twende tuangalie mfano B, kwa maana example 1, lakini swali namba B. Kama tulivyoona solution A, tunaangalia solution B. Tuliambiwa katika swali letu kwamba radical ya 108 tujumlishe radical ya 48. Sasa ili swali huwezi ukajumlisha ikiwa radical hazifanani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uzinyumbue hizi namba zilizoko humu ndani mpaka mwisho wake. Na hii hapo unyumbue namba zilizoko humu ndani mpaka mwisho wake. Alafu baadaye tutakuja kuangalia, je, hizi radical zimefanana? Kama zimefanana ndio tunapewa hati miliki ya kujumlisha. Ikiwa hazijafanana hauwezi ukajumlisha, utaiacha kama zilivyo au kama tulivyoona zile tulivyokuwa tunajifunza pale mwanzoni. Kwa hiyo hebu tuanze kuinyumbua hii 108 ni sawa sana kuandikaje. Ukichukua 108 hii 108 ukianza kunyumbua nyumbua, tukigawanya kwa mbili hapa tutapata 54. Tukigawanya tena kwa mbili tutapata 27. Hii ukiangalia kwa mbili haiendi. Kwa sababu gani? Hasa nakajiuliza kama kwa mbili haiendi, tukitumia ile formula yetu ambayo siku zote tumekuwa tukijifunza, tukichukua mbili tukijumlisha 7 tunapata 9. 9 inagawanyika kwa 3, utagundua 9 inagawanyika kwa 3. Kwa hiyo kumbe hapa inaingia kwa 3. Ingia kwa 3 hapa napata 9. Hapa kwa 3 napata 3. Afu hapa kwa 3 unapata 1. Kumbe hii 100 8 ni sawasawa na kuiandika 2 mara 2 mara 3 mara 3 mara 3. Alafu tumeambiwa hapa tujumlishe, tunakuja kuinyumbua 48. Kwa hiyo 48, tunachukua hapa 48 kwa 2 tunapata 24, kwa 2 tunapata 12, kwa 2 tunapata 6, kwa 2 tunapata 3, kwa 3 tunapata 1. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 2 2 zinakuwa 4, kwa maana 2 mara 2 mara 2 mara 2 alafu mara 3. Tukishatoka hapo sasa, sheria zinatuongoza kama tulivyoona katika vipindi vya nyuma, kwa maana kama hapa hakuna namba, inamaanisha namba zinazotengwa katika radical zinatakiwa zitengwe namba mbili mbili, lakini zenye sifa ya kufanana. Kwa mfano hapa tuna 2, hapa tunatoa 2 nje, hapa tuna 3, tunatoa 3 nje, tunaweka tendo letu hapa kuzidisha. Ina maana hapa pia tuna 2, tunatoa 2 nje, alafu hapa tena pia tuna 2, tunatoa 2 nje. Hapa pia kuna tendo la nini? La kuzidisha. Kama kawaida yetu au kama ilivyo ada kwamba tunachukua 2 tunazidisha kwa 3, hii namba itarudi hapa sasa, kwa maana 2 mara 3 tunapata 6, kwa hiyo itakuwa 6 radical. Humu ndani imebakia ngapi? 3 peke yake. Kwa hiyo hapa inakuwa radical 3, alafu tunaweka kujumlisha tendo letu, kwa maana hapa tunazidisha na hapa tunapata 4, alafu tunaweka radical. Humu ndani pia imebaki 3 peke yake, kwa hiyo hapa tunaweka 3. Ukishafika hapo, sheria zinafuata mkondo wake, kwa maana radical zimefanana, ndio tuna uwezo wa kujumlisha namba hii na namba hii. Kwa mfano hapo tutachukua 6 tutajumlisha na 4, tutaweka bracket, then tutachukua radical yoyote kati ya hizo, tunaweka radical ya 3. Kwa maana hapa tukijumlisha tunapata 10 radical ya 3. Kwa hiyo ile swali letu, kwa maana tulipopewa 108 tukijumlisha na radical ya 48, ili jibu letu ni sawasawa na 10 radical ya 3. Hivi ndivyo hilo swali linavyotakiwa kuseviwa. Nashukuru sana kwa muda wako. Tuonane katika kipindi kinachofuatia, ila kama huja subscribe usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata vipindi tu pale vinapotoka. Asante.